Katika jina la Yesu nafunika neno hili kwa damu yako. Ninaita neema yako na nguvu zako, ukalivuvie nguvu zako kama ulivyolishusha na nguvu, likawafikia watoto wako kwa nguvu. Mioyo yao naifunua ikawe udongo mzuri, ili wanaposikia Bwana ikazae matunda katika mioyo yao kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kinachotamkwa. Mwambie jirani yako nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Adui akishindwa kukushambulia atatafuta neno, atakushambulia kwa neno. Wakati unatafakari neno ama unahofu neno, ile hofu ndio inayofungua mlango wa utekelezaji wa shambulio lililokosa uhalali. Shambulio lililokosa uhalali ambalo linapitia hofu kwa sababu ya neno lililotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa 32. Alafu nitasoma kwa msaada mzuri wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja katika huduma yake, alikuja kudemonstrate namna ya kufanya. Alikuja kudemonstrate namna ya kuishi. Yesu hakuja tu kuhubiri Injili, alikuja kuiishi Injili anayoihubiri. Kwa hiyo katika kuishi Injili aliinua watu ambao wengine sio wainjilisti, lakini ndani yao walilibeba neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimtetea mwanadamu anatetea neno aliloliweka ndani ya huyo mwanadamu. Mungu anapokupigania anapigania neno alilolitamka juu yako. Na anapolipigania neno alilokutamkia ndio wewe unakuwa defended. Kwa hiyo defense unayoipata it depends on what was spoken. Kwa kila unayemuona ameokoka, there was a word that was spoken in the realm of the spirit. Kila aliyeokoka kuna neno liliwahi kutamkwa juu yake. Biblia inasema neno alifanyika mwili, maana yake Yesu alikuwa sauti ya Mungu. Yesu alikuwa sauti ya Mungu. Alipoongea mbele za watu, watu walinotice kwamba maneno yake yanatoka na uweza. Maneno yake yanatoka kama na matendo. Yesu alipokuwa akiongea, maneno yake yalikuwa yanaumba kwa haraka. Kwa hiyo katika sinagogi alilokuwa akihubiri, watu wakaja kunotice kwamba his words are not just spoken words, they are spirits. Maneno uliyojitamkia siku ulivyokuwa na hasira, yale maneno ni roho. Unaporudi hasira zikikuisha, you are supposed to go back to the words. Unatakiwa urudi kwenye yale maneno alafu uyafute. Nabii Eliya hakutakiwa kufa, hakutakiwa kuondoka kwa wakati ule, lakini neno lake lilisababisha Mungu amwambie kamtie mafuta mtu mwingine ili aendelee na hii safari. Aendelee na safari niliyokupa wewe kwa sababu ya maneno uliyotamka. Umefanya kazi yangu vizuri, umeua manabii wa Baali, na kama hujajua, baada ya kuua manabii wa Baali, huduma yako ndio ilikuwa inachanua. Kwa kuwa Israeli yote ilianza kujua kwamba Mungu ni Mungu wa Eliya. Kwa hiyo wakati huduma yake inachanua, akatamka maneno kwamba ni heri nife. Mungu akamwambia kamtie Elisha mafuta kwa sehemu yako, akamtie na Yehu mafuta awe mfalme. Kwa sababu ya neno. Maneno yanaweza yakakuondolea kitu ulichopewa kwenye ulimwengu wa roho. Maneno yanaweza yakasababisha siku ya kesho ikabadilika kwa sababu ya uchungu wa leo uliosindikiza neno likaenda kesho alafu likaivuruga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka akakufundishe leo ili ukitoka hapa usijitamkie maneno, ila kama we ni mtu wa kuteleza, Bwana Yesu asifiwe, ni mtu wa kuteleza kutamka maneno magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, watu wapole wapo humu ndani? Kuna mtu mpole humu? Mimi nikiangalia sura naona wote wapole. Bwana Yesu asifiwe. Ila nyinyi kwa nyinyi mnajuana. Watu wapole ambao mpo humu, niwaambie kitu. Kuna watu wale wanaitwa ma-introvert. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wasiongee sana, lakini wakiumia maneno wanayotamka ni magumu hata kuliko yule mwenye mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mwenye maneno mengi anaweza asitamke magumu kama mtu ambaye ni mkimya. Mtu ambaye ni mkimya anapoumia yeye mwenyewe ashambulii watu, anajishambulia yeye. Kwamba kama maisha ni hivi na hivi, bora iwe hivi na hivi. Yale maneno ni roho ambayo inaingia kwenye ulimwengu wa roho, ikitafuta ni wapi kujiexpress, na ikikosa inarudi ilipotoka. Biblia inasema pepo anapomtoka mtu anakuwa anatembea sehemu kame akitafuta pa kupumzika.
Si mnajua hilo andiko wote? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akirudi kwenye nyumba yake akaikuta safi, anaalika saba wabaya kuliko yeye, alafu anakuja ndani na hali ya yule mtu wa mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kanisa, mnanielewa? Hilo neno nikwambie, pepo ni being ambaye hana mwili. Malaika wana miili. Nilishai kufundisha nikasema malaika wana miili ya moto. Lakini pepo ni roho ambayo haina mwili inayotafuta kuishi ndani ya mtu, inayotafuta kuishi ndani ya kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukatamka neno, lile neno lako likasimama kama pepo kinyume na wewe. Mfano laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda mmekasirishana na mtu na amekutamkia laana, ile laana inasimama kwa kwenye maisha yako kama delay. Maana yake that word becomes a spirit of delay, kwa sababu ilikuwa ni time ya ku breakthrough, alafu neno limekuja limeishika breakthrough. Kwa hiyo Mungu anataka ujifunze juu ya speech. The speech of Jesus had power, that is why he never cursed anyone. Katika huduma ya Yesu hakusimama popote akaachilia laana kwa watu. Yesu alidemonstrate nguvu ya laana iliyokuwa ndani ya mdomo wake kwenye mti. Aliulaani mtini, mpaka leo ukienda Israeli mtini hautoi tini. Aliulaani mti, within 24 hours ule mti ukawa umekauka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akupe nguvu kwenye kinywa leo, kwa sababu kuna kesho anataka aiumbe kupitia wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwenye mdomo wako. Wewe endelea tu kuendelea kuandaa hicho kitu chako, alafu ambie hii proposal yangu itafika mataifa yote. Mi kuna kipindi nitaenda kusoma Ulaya. Jitamkie kwamba naenda kusoma nje. Wenzangu wamesoma hapa, lakini ninataka ni break ile na niliu ya familia, nikasome nje na hapa. Wenzetu wa mataifa mengine, they are so ambitious. You have to be the same in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 4 mstari wa 32. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuja na uwezo. Neno la Yesu lilikuja na vibration kwenye hekalu. Walishazoea kufundishwa ndani ya hekalu, walikuwa wanajifunza kimazoea. Walikuwa wanajifunza kupitia Mafarisayo. Niliwahi kuongea hapa chanzo cha Mafarisayo ni nini? Musa kuna kipindi alichoka kufanya huduma, akamwambia Mungu nitaacha na nitakimbia. Mungu akainua watu 70. Wale watu 70 walikuwa wanajua taratibu zote za Torati kwa kumuona Musa kwa macho. Miaka mingi ilipopita wakazaa kizazi kinaitwa Pharisees. Wale Pharisees wakawa wanaitunza Torati ya Musa, hata wakimuumiza mtu. Ni bora mtu aingie gharama maisha yake, lakini Torati itunzwe. Sasa Yesu akaona inagharimu sana maisha ya watu, ni bora nije na kitu kinaitwa grace. Receive grace in Jesus name. Receive grace in Jesus name. Kwa hiyo akaja akaachilia grace in Torati. Maana yake hakuitengua Torati, lakini akaihamishia mioyoni, maana kimatendo waliishindwa pasipo kukaa moyoni. Kwa hiyo Yesu alipokuja hakufundisha nje ya Torati, alifundisha Torah with grace, and people were amazed kwamba kila siku tunasimamiwa mbele, tunafundishwa, lakini there is no power behind the teachings. Ila the teachings of Jesus came with the power of God. May your words receive power in Jesus name. Maneno ya kinywa chako yakaumbe katika jina la Yesu, yakakuumbia ukuu kwa jina la Yesu. So that day akaingia kwenye hekalu, alipokuwa ameshika kitabu cha nabii Isaya, watu wakashangaa kwamba mbona anavyovisema ni tofauti na Mafarisayo, na anayeandika hapa ni Luka. Nilikwambia Luka sio mtume wa Yesu, Luka ni Mgiriki. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ameandika kwa sababu alisikia aidha kwa Mathayo ama kwa Yohana ama alikuwepo mule ndani. Na moja ya vitu vinavyoonyesha alikuwepo, inasema, kuna sema anasema akasema nikaona. Maana yake Luka aliandika from the perspective of his sight kwamba the words of Jesus had power. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. Kuna kipindi maneno yana nguvu kuliko maombi. Sometimes you may pray and don't receive answers, lakini ukakaa chini ukatamka neno, ukalala ukaona maono, ama kesho ikawa kama ulivyotamka. Words are powerful and words make power in prayer. If your words are not powerful, your prayers are not powerful. Kama maneno yako hayana nguvu, maombi yako hayana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
Tumia nafasi hii kuwabariki sana watoto na kujibariki sana mwenyewe. Wewe unawatamkia watoto wako ukiwawekea mikono kwamba mimi vyote nilivyovishindwa nyinyi mtaviweza kwa jina la Yesu. Ninatamka nyinyi hamtakuwa watu wadogo. Mimi natamka watu wa Yada hamtakuwa watu wadogo kwa jina la Yesu. Hamtakuwa watu wadogo kwa jina la Yesu. Kuna sehemu nilienda kwenye ibada nikaona vijana wadogo makamo yangu vitu wanavyovishuhudia, nikaambia Mungu tusaidie sisi wa Tanzania, bado kuna sehemu tunakaa inaitwa comfort zone, ni mbaya. Ukiuliza humu Yada watu wangapi wanaijua visa ya Shengeni, ni wachache ama kama hamna. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wanaambiaga Mungu tupe visa hata ya mataifa 60, mataifa 65, kwa sababu ninataka nimalize dunia nzima niizunguke. Kuna watu wanasema kuizunguka dunia kuna faida gani kama nakaa Tanzania nakula na kunywa na lala. Nisikilize mtakatifu, dunia ni kama kitabu. Ukizaliwa na ukafia Tanzania, ni kwamba kile kitabu chenye kurasa 500 wewe umesoma kurasa moja tu. Ni vizuri sana kusafiri, utajua vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Upokee kwa jina la Yesu. Usikubali kusettle for less. Nasema upokee kwa jina la Yesu. Leo umejua kwamba kuna Schengen visa, ukaipate kwa jina la Yesu. Ukapate visa, ukasafiri mataifa ya dunia. You learn so many cultures, kwa sababu kizazi kijacho kinatutegemea sisi kijifunze kutoka kwetu. Kizazi kijifunze kutoka kwa mtu ambaye kazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Umezaliwa Moshi, umekulia Dodoma, umekuja kufia Dar. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio sawa. Naomba isiwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. God is good. Fungua pamoja na mimi Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu mwenyewe anatuonyesha nguvu iliyo ndani ya maneno. Mungu mwenyewe anatuonyesha nguvu ya kinachotamkwa. Alikuwa katika giza, alikuwa katika kisichoonekana, akatengeneza kinachoonekana kwa kutamka. Watakatifu, kuna kazi bado haujaziona, unatakiwa kuzitengeneza kwa kutumia mdomo. Kuna vitu ambavyo bado havijatokea, tunatakiwa tuvitamke kwanza. Tukishavitamka vinakaa kwenye protocol za kesho yetu, vikitungoja huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo lazima tuyatamke. Watakatifu wa Mungu ambao Mungu amewakusudia. Siku za mwisho kanisa linatakiwa kuwa mfano wa familia bora. Kanisa. Yani wewe unatakiwa kuwa an example of a stable family. Your family should be an example to bring someone to church. Bwana Yesu asifiwe. Your preachings will not be powerful if there is no action behind your preaching. Kwa hiyo Mungu anachoniambia katika siku za mwisho, anataka kurudisha stability katika familia, unity katika familia. Either wewe kukupa mme sahihi, wewe kukupa mke sahihi, wewe kukuunite na familia yako. If your family is not united, it is so hard for you to unite others. Kanisa, unanielewa? Nitasoma mstari wa 3 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Pigia mstari akasema, power in speech. Mungu akasema iwe nuru kwenye biashara ya huyu kaka, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru kwenye biashara ya huyu dada, ikawa nuru. Nasema iwe nuru kwenye biashara yako, iwe nuru kwenye familia yako, iwe nuru kwenye uchumi wako, iwe nuru kwenye huduma yako. Alitamka nuru. Nataka nikwambie, alikuwa anaonyesha power in his speech. The power and authority of God is practiced in his speech. Your power and honor lies in your speech. Bwana Yesu asifiwe. Wakaka, Bwana Yesu ape sifa. Wakaka mpo? Wakaka mpo? Wakaka, unaijua hii ipo. Mdada anaweza akakuadmire. Bwana Yesu ape sifa. Mpaka atakapokusikiliza dakika 3 za kwanza ndio ataamua kwamba anaendelea kukusikiliza ama mtakuwa pamoja, ama ghafla utafanya dada aliye single aingie kwenye mahusiano hapo hapo, akwambie kwamba nina mtu. Bwana Yesu ape sifa. Kutokana na kinywa chako. Na kuna watu hawana maana kwenye maisha yao, sio watu wa maana, lakini wana speech. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Umeshawaona ananing'iniza funguo hapo, unaweza kujua gari anayo. Na jinsi anavyoongea anapata attention because of speech. Speech is very powerful. If you take it serious, it will take you serious. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mmemsikia mkaka anamwambia mdada, even Joseph cannot interpret the dreams I have for you.
Huyo dada hawezi kuruka. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu lazima ataelewa kutokana na hicho kitu kilichotamkwa. Watakatifu, Mungu anataka uka exercise speech positive. Watu wengi wenye nguvu za midomo wanajilaanigi wenyewe. Nisikilize tena. Watu wengi wenye nguvu za midomo wanatamkaga maneno ambayo ki Tanzania tunaita pumba, maneno yasiyo sahihi ambayo yanamshambulia yeye mwenyewe. Katika hasira usitamke maneno ya kufa, usitamke maneno ya kwamba mimi nitabaki hivi hivi. Yale maneno ndio yanayotengeneza cycle za hivi hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo maneno ndio yanayotengeneza aina ya maisha. Anyone who wants to take you serious will listen to your speech. Shetani anapomshambulia mtu na roho ya hofu, sio hofu ili yule mtu aogope. Hofu ya shetani ina malengo. Shetani anapoachilia hofu, anaataki speech. Kuna watu wakikaa kwenye kiti ni watendaji wazuri, lakini kwenye kujieleza sio wazuri. Na watu wengi hawatakupa nafasi ya kutenda kabla hawajakusikiliza. Narudia, wengi watakaokupa nafasi ya kutenda watataka kukusikiliza kwanza. Ndio maana watu wengi wanashambuliwa kwenye kuongea ili uwezo wako wa kutenda usionekane. Adui anashika uwezo wako wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wanasiasa wangapi Tanzania? Ngapi wanajua? Tuna wanasiasa wangapi? Nipungie mkono, nani anajua? Tuna wanasiasa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wanasiasa wengi na tuna wabunge wengi. Lakini sio kila mbunge bungeni anaongeaga, unajua. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila mbunge bungeni anaongea. Kuna wanasiasa, nikwambie ukweli na watanisikia labda siku za mbele kwenye mitandao, kuna wanasiasa hawana akili. Kuna wanasiasa hawana nguvu, hawana karama ya uongozi. Kuna wanasiasa hawawezi kuongoza hata familia zao, lakini wana power ya speech, wanapanda vyeo kila siku. Speech, vitu wanavyoahidi vingekuwa vimetekelezeka, nchi ingekuwa mbali. Lakini wanaongea, wana capture attention because of speech. There is a way the realm of the spirit obeys men because of their speech. Narudia, kuna namna ulimwengu wa roho unamtii mtu kwa sababu ya speech yake, na kuna namna ulimwengu wa roho unakupuuza kwa sababu ya speech yako. If you stand by your word, God will stand by your actions. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimamia maneno yako, Mungu atasimamia matendo yako. Maana ukisimamia maneno yako, utatafuta kutenda. Ukitafuta kutenda, Mungu atafanya. Nabii Elisha alikuwa na confidence ya kusema kesho wakati kama huu, kesho wakati kama huu, mwakani majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumwambia mtu mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto wako, umepakata mtoto wako. Mwakani unafika hajapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Hajapata na mtoto. Unaweka wapi uso leo na mwakani ni karibu sana. Do not speak if you are not sure of what you are speaking. Do not speak if what you are speaking is not coming from your heart. Mungu anayajaji sana maneno yetu yakiwa yanatoka moyoni. Na wacha nikwambie, watu wengi wakiwa wanatamka mema wanakuwa hawajamaanisha. Ila wakiwa wanatamka mabaya wanakuwa wamemaanisha, kwa sababu yanakuwa yametoka kwenye chemchemi ya uchungu. Narudia, nasema wengi tukitamka mema kwamba Mungu ninataka jambo fulani na fulani, tunalitamka lakini tunakuwa hatujafungua ile sehemu inayoitwa kilindi cha moyo. Lakini mara nyingi kilindi cha moyo kinafunguka tukiwa na hasira. Na tukiwa na hasira ndio muda huo ambapo tunatamka vitu na vinatimia. Ninaomba tunapoanza hizi funga 40 ukapate encounter kwa jina la Yesu. Ukamuone Mungu kwa jina la Yesu. Hiyo nini maana yake? Mungu anawatia watu moyo. Watumishi wanaomba jua kali, umande unakuja unawadondokea. Wanashangaa wamedondokewa na vitu mwilini, hakuna aliyedondosha. Wengine wanadondosha mafuta kichwani wakati hakuna aliyewapaka. Ni nini Mungu anatuonyesha? Anatuonyesha kwamba revival is coming. I want revival in my church in Jesus name. I want a church in which kuna watu ambao I can say kwamba hawa watu ninaweza kuwapeleka kwa mwalimu wakawe waombezi wa taifa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Leo nikitafutwa na mwalimu nikaambiwa nichangie waombezi wawili, nitakupeleka kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Utafika utapiga dakika mbili pa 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 pa. Wakikusikiliza, kuna watu wana zoom maombi wanasema mwombezi wako ana uchungu, anajiombea mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ombea hapa, kaa hapa, ombea taifa. Baba, rapa, moyo wangu umeumia, nami ninauleta mbele zako na umimina Bwana. Sio mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya, lakini sio wakati wake. Maombi yanatengeneza nguvu kwenye matamshi.
Mtu anayefanya Mungu alichomwitia, neno lake halidondoki. Ukisimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuita, maneno yako yatakuwa ni mkakati, sio maneno tu ya kawaida. Na kutuma mtakatifu, nenda kahesabu maneno ulioongea jana usiku yote na leo ya hesabu, ikifika usiku saa 6 utaanza kuongea vilivyo sawa. Kuna watu wameokoka lakini ni wepesi kushambuliwa na maadui zao, kwa sababu adui yako anajua udhaifu wako ni Coca-Cola ama Pepsi baridi. Ukishanunuliwa Pepsi utaongea yote. Ukishakaa hapo pana Pepsi, ehe, hebu niambie mkakati wa mwezi wa 6. Mwezi wa 6 nimepata milioni 1. Nimeagiza pochi 100. Wow. Pochi, sawa. Unapanga kuziuza wapi? Nina frame Mikocheni. Lakini simwambii mtu. Wewe siri iliyokushinda wewe mwenzako hawezi kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Siri imekushinda wewe mwenyewe. Umeambiwa na Mungu usiongelee ile frame mpaka utakapoijaza. Usiongelee lile duka mpaka ambapo litamachua at least kwenye break even, uvuke break even, ulipe tu kwanza deni. Marafiki zako asubuhi wakuone unaenda dukani kama hopeless. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, people without a purpose are looking for a purpose. Watu ambao hawana purpose, ambao hawajaokoka, wanatafuta hata purpose, basi wawe watu wa hivi. Cha chakara cha chakara cha. Wana marafiki zako wakikuona kwenye picha wanashtuka, ulivyopendeza, unapaka rangi kwenye mdomo, watu wanakushangaa. Na ndio hao ambao wana madhabahu nyumbani. Mimi nakwambia ukweli, muda mrefu sana wa nyuma, kuna tena sio muda mrefu, rafiki yangu mmoja alimkopesha mdada shilingi 10,000, 10,000 tu. Akamkopesha. Sasa akiwa anayapitia madeni yake, akamkumbusha ule dada, akamwambia nipe 10,000 yangu. Dada akamwambia usiniambie nipe, niambie naomba. Sawa, tuheshimiane. Kutoka pale na yule bwana ana hasira na yule dada kule anazo. Wakapambana kweli kweli, wakapambana, wakapambana. Yule dada akaanza kupiga picha nyumba anayokaa. Anapiga picha, kuna madhabahu, kuna kitambaa chekundu, kuna mishumaa, kuna chupa ya waini, kuna usinga. Akamwambia nitakuadhibia maisha na nitakuhakikisha unakuwa kichaa ndani ya siku 3. Ndio urafiki wangu ulipoanza na huyo kijana. Akanitafuta yeye, nimesikia umeokoka. Nikamwambia ndio, naomba kuokoka. Nikamwambia kuokoka ni bure. Maneno yalimuingizia hofu na picha, akaambiwa anatiwa kichaa siku 3. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna marafiki zako wanapaka shedo kuliko wewe, lakini wana shiraini, wana ashera nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Nyuma ya nyumba kuna madhabahu. Jifunze kwa mambo yako fulani yawe siri mpaka ya machua. Nisikilize watakatifu, kuna watu mpo hapa, biashara zenu zimetoka kwenye madeni, mmekopa ili mfanye hizo biashara. Hata kabla hujalipa deni umeshatangaza. Kabla hata hujalipa deni, kuna watu wameshajua kwamba una duka sasa hizi. Kuna haja gani ya watu kujua duka lako wakati hata mkopo hujamaliza? Sio kila ambaye anacheka anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuja kwenye engagement yako wakafurahi kama umefanyia karibu na swimming pool mpaka wakaruka kwenye swimming pool. Ukasema Kidawa ndio huyu, rafiki ndio huyu, mpaka karuka kwenye swimming pool, but deep inside they are grieving, why you, why not me? Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Pigia mstari kung'oa. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Watakatifu nisikieni kwa makini. Kuna watu wengi mnajenga sehemu ambayo ina uharibifu. Watu wengi tunajengaga sehemu yenye uharibifu. Mungu ameachilia formula ya kujenga na kupanda, lazima kung'oa na kubomoa. Ili upande peace lazima uuproot sadness. Ili upande prosperity lazima uondoe poverty. Lazima ushughulike na misingi ya poverty, uondoe the yokes of poverty, receive prosperity in Jesus name. Kwa hiyo Yeremia alikuwa anaambiwa hapa, nimekupa nguvu kwanza ya kung'oa maneno. Wafalme wa Israeli kipindi anatumwa Yeremia walikuwa wanaabudu miungu kuliko kipindi chochote, na kipindi hichi miji ilikuwa inazungushiwa kuta. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kukaa nje ya Yerusalemu ukaona moshi wa Baali unapanda, moshi wa kumtolea sadaka Baali. Na Mungu akamwambia Yeremia, kakae kwenye malango ya Yerusalemu ubiri, lakini utakapohubiri utalaaniwa. Watakapokulaani kumbuka nilikupa nguvu ya kung'oa. Watu wengi waliookoka, mliotoka familia za dini zingine, mnajua ukisema umeokoka wanakwambia umelaaniwa. Si unajua hiyo? Wanatamka maneno kwamba umeokoka, Umekosa nini? Kwanza inabidi uchinjwe. Sasa kwa sababu kizazi cha leo hawezi kuchinja, wanakuchinja kwenye maombi. I mean kwenye maneno kwamba umelaaniwa na utahama huko. Yale maneno yanafuatilia, yanazaa upweke. Unakuja kuona umeokoka ni kama ndio upweke umeingia kwenye maisha yako. Kumbe kuna maneno yameingia kazini baada ya kuokoka. Ninang'oa hayo maneno ndani yako kwa jina la Yesu. Ninang'oa hayo maneno ndani yako kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwa kushindwa ndani yako kwa jina la Yesu. Kila mbegu inayokuchelewesha kupanda mbegu mpya na ing'oa ndani yako kwa jina la Yesu. Kuna mbegu tunatakiwa tuziondoe watakatifu, ili Mungu akupe mwanzo mpya, lazima cha zamani kiondoke. Ondoa hicho kitu kwako kwa jina la Yesu. Naondoa hicho kitu kwa jina la Yesu. Receive power in speech in Jesus name. Receive power in speech in Jesus name. Let your speech be powerful in Jesus name. And I anoint your word in Jesus name. Anointing ya Mungu ikawe juu ya maneno yako. Unapozungumza ikawe. Ukiangalia ujenzi hivi unaambia kuna siku nitajenga hivi kwa jina la Yesu. Ukiangalia vitu vikuu uambie watu kwamba huu ukuu sio kwa ajili ya watu wengine. Wale ambao hawautaki is okay, lakini mimi nitakuwa mfano wa wale wenye nayo. Nasema nitakuwa mfano wa wale watu wakiangalia kumbe Mungu anaweza kubariki watumishi hivi. Nitakuwa mimi kwa jina la Yesu. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna sehemu niliishi nyumba ya kupanga na wa Nigeria kwa muda wa miezi mitatu. Nilichojifunza kwao, wanatamka maneno huwezi amini. Anaweza akawa anatembea tu akamwambia he who is in me is greater than he who is in the world. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia. I will never fail. Huyo mtu niliishi naye alikuwa ametoka kupoteza hela nyingi sana. Alivyotoka kupoteza zile fedha akawa katika kuziregain, na akaniambia, Yusto, kuna siku nitasafiri nitaenda Canada. Naondoka hapo, tulikuwa South Africa, akaniambia ninaondoka South naenda Canada. Na nitaondoka tu. Tukitembea njiani ananiambia he who is in me is greater than he who is in the world. Kweli amekuja kuniambia saizi yupo Canada. Kilichomuondoa pale, kila siku pakitokea kushindwa anasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia. Hebu wamezeshe watoto wako hayo maneno. Watoto wawe wanatamka kwamba aliye ndani yangu, aliye ndani ya mama ni mkuu kuliko aliye ndani ya hii dunia. Katika jina la Yesu. Sisi tutashinda, sisi sio wa kushindwa. Pokea kushinda kwa jina la Yesu. Nasema pokea kushinda kwa jina la Yesu. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani ya hii dunia. Aliye ndani yako ni Ruach HaKodesh, Roho Mtakatifu. Aliye ndani ya dunia ni shetani. Natamka utashinda kwa jina la Yesu. Jitamkie maneno mema, utashinda kwa jina la Yesu. Utathibitika katika haki kwa jina la Yesu. Anza sasa hizi kuwa msiri katika vitu ambavyo havijamachua, kwa sababu vitu ambavyo havijamachua ni neno ambalo bado linahitaji kuatamiwa. Biashara ya mkopo usiongee kwa watu. Biashara ambayo hata hauja break even. Kwa ambao wanajiuliza break even ni nini? Ni kufikia at least nusu ya malengo, si ndio? Umeanza hiyo biashara na 700,000, basi ufike hata 1,400,000, ndio watu wajue jinsi unavyo move na unavyoingia. Watakatifu, nikwambie kuna watu wameokoka lakini usipokuwepo nyumbani watu, kuna marafiki zako wanajua ulipo. Wanajua kama hayuko nyumbani, wanakujua kichwa chako, wanakujua sehemu unazoenda. Hata ukisema uko saluni hawaulizi saluni gani. Yaani schedule yako yote, yote maisha yako yapo kwenye mkono wa mtu ambaye humjui alizaliwaje, humjui alilelewaje, hujui madhabahu iliyo ndani yake. Ndio maana watu waliookoka wengi wana vita. Vita zetu kubwa zinatokana na midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vita zetu kubwa sisi tuliookoka zinatokana na mioyo yetu ya upendo. Jinsi tunavyopenda, jinsi tunavyojiachia kirahisi sana. Nikishakupenda nafunguka mambo yote. Nafunguka na kufunguka na kufunguka. And that is where you receive attack. Satan or an enemy, they cannot attack a closed information. That is why God has introduced the speaking in tongues. Mungu akikupa kunena kwa lugha ni kwa sababu anataka uwe msiri. Boazi anasema ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee kwa siri mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ile lugha ni kwa sababu Mungu anatengeneza confidentiality. Yanayoongewa katika lugha na unayoomba kwa akili ni tofauti. Mungu amekupa neema, nenda kaitunze, ukawe msiri wa mafanikio yako kwa jina la Yesu. I just wish to see you. Uje hapo na gari lako niambie, mtumishi, naomba ubariki gari langu namba EJ EL. Umekuja mtumishi, nasema mtumishi vipi imekuwaje? Unasema Bwana alitenda. Akatende kwako kwa jina la Yesu. Akatende kwako kwa jina la Yesu. Akatende kuwa msiri vitu vyako mpaka vitakapochipuka. Hallelujah. God is good. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, Naye neno alikuwa Mungu. God lives in what he said. Mungu anaishi ndani alichokisema. Mungu anakaa pale ambapo kuna neno lililosemwa. Mungu hawajibiki nje ya alichokisema. Narudia, nasema Mungu hawajibiki nje ya alichokisema. Ninataka ukiondoka kwenye hili kanisa ubebe kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna unabii ndani yangu, sitashindwa. Kuna ukuu ndani yangu, sitaanguka. Wanaonitamkia anguko sio wengi kama wale ambao wananitamkia inuko. Ninatamka kwa jina la Yesu, there is a prophecy over you. There is a prophecy over you. Kuna unabii juu yako, na huu unabii mimi nautamka leo, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Unaenda kujenga kwa jina la Yesu. Unaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Mungu akitaka kumuinua mtu wake anampa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kuwasiliana na mtu wake anampa madhabahu. Kwa hiyo sehemu ya madhabahu ya Yada, mimi nikiwa peke yangu hapa sio Yada, ni mpaka kuwe na wewe, mpaka kuwe na mzee wa kanisa, shemasi, mhudumu na hao wengine. Bwana Yesu apewe sifa. That means wewe ni Yada ambayo ipo huko nyumbani. You have an altar. Anza kualter maneno. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufashion maneno. Usiishi ukaacha kufuta neno baya ulilowahi kutamka. Jamani, mnajuaga hicho kipindi eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi alinikuta. Natoa ushuhuda kwa ufupi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi alinikuta na mimi nikaandika usia, nikamwambia jamani, nikiondoka ninaomba iwe hivi. Ninaomba iwe hivi. Kwa sababu gani? Unafikiri nikitokea? Nilikuwa nikiangalia hivi naona naisikia ile nyimbo inasema, ile nyimbo ya msiba ambayo saizi ili limeniumiza sana. Naisikia kichwani, ili limeniliza. Nikaandika usia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaacha will. Sasa baada ya kuacha will, najua labda unaweza kuwepo hapa na wewe uliacha will ya uchungu, sio ile ambayo ya Mungu ambayo anakuwa involved mpaka mwanasheria, ya uchungu ya kujua kwamba unaweza ukautema ghafla. Kuna maneno ulitamka, tumia ibada ya leo kufuta kwa jina la Yesu. Kuna maneno watu walitamka. Umeshawahi kuona mtu alikuwa na maisha mazuri, alikuwa anaishi at the prime of their life, ghafla aka break up na mtu akamwambia hutopata mtu kama mimi, ama hutokuja kuolewa maisha yako yote, ama hutokuja kuoa maisha yako yote. Ghafla yale maneno yakaingia katika uhalisia, ukashangaa yanazaa kitu fulani, yanazaa ukiwa, yanazaa kukataliwa, yanazaa ile prime yako imeshambuliwa. What is prime time? Kwa wale ambao hamjajua, ni kile kipindi cha maisha yako you are living your best. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anashambulia prime time za watu. Na mimi nasikia kuna prime time za watu humu ndani ambazo ndio kipindi, this is your prime time. Receive your power in Jesus name. Receive your power in Jesus name. Receive your power in Jesus name. I anoint your word in Jesus name. I anoint your word in Jesus name. Kuna siku mtumishi wa Mungu TB Joshua aliniombea, nikasikia akitamka I anoint your word. I see power now in my word in Jesus name. And I use this power to fashion a mighty destiny. Ninatamka destiny yako ikawe kwenye mikono ya Roho Mtakatifu. Ikawe kwenye mikono ya Roho Mtakatifu na ikawe great kwa jina la Yesu. You have great destiny in Jesus name. Your destiny depends on your speech. Receive power in speech in Jesus name. Mungu alimshinda Farao kwa kupitia mdomo wa mtu mwenye kigugumizi. Mungu alikuwa anapigana na Farao kupitia mdomo wa mtu mwenye kigugumizi. Maana yake Musa alikuwa anaenda mbele ya Farao na Haruni. Mungu alimwambia wewe ukifika mbele ya Farao, nikwambie, umeshawahi kumwona mtu mwenye kigugumizi alivyo na hasira eh? Musa alikuwa na jazba, ndio maana alipigana na mtu akamuua, na alikuwa pia ana nguvu kwenye midomo. Imesemwa kwenye Matendo 7:22. Inasema Moses was mighty in speech and in deeds. Alikuwa akienda mbele ya Farao, kwa usiyejua, wakati Farao anaongea na Haruni alikuwa anapandisha hasira. Kwa hiyo anaguguma, nikiondoka hapa, nikiondoka hapa, Mungu atageuza maji yote ya ile eneo kuwa damu. Wow. Yule yule ambaye ana kigugumizi akiongea maji yote yanakuwa damu, nchi yote inavunda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaongea kupitia mdomo wa mtu mwenye kigugumizi. Wewe una sauti hiyo nzuri, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Mtakatifu, maneno yakirudiwa rudiwa yanakuwa na nguvu sana. Jifunze kurudia vitu ambavyo unavitaka vitokee. Na nasema jifunze kurudia. Mimi hapa nawaambiaga, najiambiaga ndani, my children will graduate in Harvard. My children will graduate in Harvard. Vyuo vitatu bora duniani ndipo watoto wangu watakaposoma. I am fashioning my destiny in Jesus name.
Fashion your destiny in Jesus name. Kuna mtu sasa hizi anaogopa kujitamkia maneno makuu, anahisi ni pride. Sio pride. Shetani ameweka ndani yako kitu kinaitwa tiny fraction, ujiwaze kwa udogo. Acha kujiwaza kwa udogo, anza kutamka sasa hizi kwamba I will graduate Harvard in Jesus name. Nitakwenda Harvard kwa jina la Yesu. Nitaenda hata kudefend tu research. Nitakwenda, nitafika mpaka miisho ya dunia. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Watoto wako wakaishi maneno yako makuu kwa jina la Yesu. Watoto wako wakaishi maneno yako makuu kwa jina la Yesu. God is good all the times. Kuna watu wana imani jamani, funguo ya chumba wanaining'iniza holder ya BMW. Amina. Hiyo ni imani. Funguo ya chumba ukimwona kwenye mwendo kasi, kisigino kinapobanwa na mwendo kasi, na hapa ana funguo ya BMW, ana imani kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa akiomba anashika holder yake ya BMW, rapakatuza shakatwa ratakakaka, ana practice the authority from the realm of the spirit. Wacha nikwambie, nje mnanisikia? Nataka nikwambie kitu na nje mnisikie. Mtu yoyote anapoongea neno, ulimwengu wa roho unaingia kuangalia database ya yule mtu, ana authority gani kwenye ulimwengu wa roho. Amina. Mtu yoyote anapoongea neno, ulimwengu wa roho unaingia katika utekelezaji, kwanza kufuatilia ana mamlaka kiasi gani. Kama haina mamlaka inampuza. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anakemea, kemea, kemea, anakemea pepo, lakini punch yake haisababishi pepo kutoka. Kwa sababu gani? Sio kwamba hana Mungu, ni mamlaka anaitumiaje iliyo ndani ya Mungu. Farao alikuwa anampuza Musa sana, lakini alikuwa anaheshimu sana kinachotokea. Ndio maana ilifika mapigo kama ya 5 na ya 6, akasema basi nitawaacha watu waondoke, kwa sababu mapigo yalikuwa makali. Lakini Farao ambaye kama hamjajua, yule Farao na Musa walikuwa pamoja. Yule alikuwa anaitwa Rameses, mafarao walikuwa ni wengi. Rameses na Musa walikuwa pamoja. Kuna mwanamke alizaliwa ndani ya ikulu ya Farao, alikuwa anaitwa Themuthi. Jina alipo kwenye Biblia ni research binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Themuthi ndio aliyemuokota Musa. Kwa hiyo wakati Themuthi anamuokota Musa, Themuthi alikuwa na mdogo anaitwa Ramesesi. Ramesesi ndio aliyetawala na Musa. Kwa mnaojua, watu ambao mnajuana toka utotoni ni ngumu kukuamini kwamba you can amount to something, si ndio? Kwa hiyo alikuwa kwanza anamdharau kwa sababu anamjua. Lakini asingetegemea kwamba Musa eti anaweza kuwa na Mungu mmoja anayeitwa Niko ambaye niko, alafu ana nguvu kuliko miungu yangu 10. Kwa hiyo Niko ambaye niko alikuwa anajithibitisha kupitia neno la Musa. Maana yake Mungu anatafuta expression duniani kupitia neno lako. Nenda katamke ushindi kwa jina la Yesu. Mungu anataka kuonyesha ishara na ajabu kupitia maneno yako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kama nilivyokuambia, najifunza kwa watumishi tofauti. Mwezi wa kwanza na wa nne nimemtembelea mtumishi mmoja, hatumii nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea tu kawaida. Receive power, power, power. Ni nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya maneno inavyofanya kazi ni kama vile vile kwa TB Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno linatamkwa. Unaweza kupokea simu ikablock destiny. Si unajua hiyo? Unaweza ukapokea simu. Watakatifu, naomba ujue hii siri. Unaweza kugombana wakati mambo yanakaribia kutokea na yasitokee. Kwa sababu ya ugomvi, mmegombana, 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 alafu mwenzako akakwambia utabaki hivyo hivyo. Ukimwambia mwenzako utabaki hivyo hivyo wakati wa ugomvi, ukimaliza wewe kama muamini, futa lile neno. Umenielewa? Kwamba hatabaki hivyo hivyo, mimi sitabaki hivyo hivyo, hatutabaki. Labda ni madhabahu ilikuwa inanena kupitia anger. God is good all the times. Nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Maneno uliyojitamkia mwenyewe kama ya Elia kwamba ni heri nife. Malaika ameleta chakula, Elia anakula mara mbili. Si unajua alikula mara mbili, lakini ndani ameshatamka mauti. Amesema bora nife. Na Mungu akuandika Elia kufa, akaona nisimwaibishe nabii wangu. Kwa sababu gani? Mungu alificha identity yake ya kuzaliwa, akaona afiche na identity yake ya kifo. Kwa hiyo akamnyakua na gari. Hakuna mtu yoyote kwenye Biblia anayejua baba mzazi na mama mzazi wa Elia. Elia anaitwa Elia Mtishbi kwa sababu alikuwa Tishbi ni milima ya Gileadi. Kwa hiyo hakuna mtu, lakini manabii wote, ndio maana unaona Biblia ina trace na wazazi. Ina trace huyu babake huyu. Lakini Elia anaitwa the Tishbite, the man from Gilead. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mkakati wa kumficha ambao anaujua yeye ni siri yake. Akaficha uzazi, akaficha na kifo chake. Ukafichwe kwa jina la Yesu. Wakati wote utakaoishi duniani ukawekwe wakfu kwa jina la Yesu.
Wakati wote wa maisha yako ukawekwe wakfu kwa jina la Yesu. Adui asiweze kupenyesha mauti katikati, katika jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Naomba ufungue Matendo 7:22. Matendo 7:22. Matendo 7:22. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Ukawe hodari wa maneno na matendo. Ukawe hodari wa maneno na matendo kwa jina la Yesu. Fungua pamoja na mimi Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Biblia inasema Samuel akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Kwa hiyo Mungu akawa makini na Samuel anachokisema, kwa sababu ukuu wa Samuel ulikuwa ndani ya maneno. Narudia, nasema ukuu wako uko ndani ya maneno yako. Ukuu wako hauko ndani ya maneno ya mtu mwingine, uko ndani ya maneno yako. Unapokuwa na confusion, angalia maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa excited, angalia unachokisema. Unapokuwa umechoka, angalia unachokisema. Samuel, Mungu alikuwa anamwangalia. Maana yake wakati anakuwa, Mungu alikuwa makini hata na utani anaotaniana na watoto wenzake. Ukishamaliza utani lazima ufute yale maneno. Bwana Yesu asifiwe.